Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana ambaye amezaliwa Orera Ward hapa. Niko nyumbani, mashabiki wangu wanajua niko nyumbani, na unajua mambo ni mingi, lakini sasa inabidi tunawacha ingine kidogo, tunafanya kidogo, ingine tunamalizia kesho. Na mimi ni mwanasiasa ambayo nimetoka chini sana, na kuna vita katika hii Kakamega County. Nataka niambie Mheshimiwa PK Salasya ako kwa committee ya agriculture, na committee ya agriculture nasikia kila wakati Mheshimiwa PK akiguzia mambo ya miwa ya Mumias, mambo ya mashini yetu, na tunajua ni kiongozi ambaye pia anapenda watoto wetu wale wako Kakamega County wapate ajira, na hiyo Mumias pia iamuke, watoto watapata ajira kama Mumias imeamuka inafanya kazi. Mimi nashukuru kwa Mheshimiwa PK Salasya, kwa wabunge wote, kwa sababu hii Kakamega County iko na constituency 12, lakini ukiangalia wale wabunge wote ambao wamechaguliwa wameingia parliament, Mheshimiwa PK peke yake ndiye anasukumana na mambo ya Mumias Sugar Company, ndio anafanya mara tu, kuna wakati tulikuwa pale Sianda tukifanya maandamano ya Mumias Sugar, mambo ya West Kenya, sijui mambo ya nini. So Mheshimiwa Salasya anajaribu kusema ya kwamba afadhali yule mtu anakupatia tunasema afadhali yule anakupatia ile kitu ya kutoa samaki neti, uende mwenyewe anakuonyesha enda toanga pale samaki, kuliko yule anakujanga anakupatia 50 na anaenda. Na hiyo ndio desturi kwa wale wabunge ambao wamekuwa huku Western, wametuacha, hatuna makampuni, makampuni zimeanguka, nia yao tubaki maskini. Akikuja kwa sokoni anakuta vijana wamekaa pale 50, anahesabu hao vijana 50, anatoa 1000, watu wanaanza kupigania kwa hiyo pesa, yeye ameenda. Lakini Mheshimiwa PK Salasya yeye anasema ya kwamba kampuni ikifanya kazi imeandika watu zaidi ya 10,000 katika hii Kakamega County. Na mimi pia nataka niombe Mheshimiwa Barasa, kwa sababu hao watu ni marafiki wangu wote. Mheshimiwa Barasa ndio president wa hii county, ndio governor wa hii county. Mheshimiwa PK ndio sasa MP Mumias East. Mimi nataka hizi vita kwa sababu Mheshimiwa PK Salasya yako kwa committee ya agriculture. Nataka Mheshimiwa Barasa tafadhali, najua sasa hii tunajaribu kutafuta suluhisho ya Mumias Sugar Company. Tafuta mheshimiwa, tafutaneni, sijasema tafutaneni. Mheshimiwa PK Salasya, ikiwezekana utafute Barasa, Barasa ikiwezekana utafute PK ili mkae kwa table. Barasa uulize Mheshimiwa Barasa uulize PK huko kwa committee ya agriculture unahusika mambo ya Mumias Sugar, mumepanga nini ama mmeongea kuhusu nini Mumias Sugar? Mheshimiwa PK Salasya atakueleza, na wewe pia umweleze ile maono ambayo uko nayo kuhusu Mumias Sugar Company. Tukifanya hivyo tutaona hii maneno inakuja rahisi. Hii mambo ya vita kwa sababu ya Mumias Sugar Company haitatusaidia sisi. Mheshimiwa PK ni kiongozi, gavana wetu Barasa kutoka hapa Harambee ni kiongozi, na hao watu wote ni marafiki wangu. Kwa hivyo mimi jukumu langu ni hao watu wawili, Mheshimiwa PK, Mheshimiwa Governor, tafutaneni muongee, mkae kwa table muongee jinsi tu watu wanaweza kosana na warudi kwa table waongee, kisha tupate maendeleo katika Kakamega County. Tumechagua Barasa kwa sababu ya maendeleo yake ile alikuwa anafanya akiwa Kenya Power. Na pia Mheshimiwa PK walimchagua kule Mumias East kwa sababu ile manifesto alitoa, na wakati alitoa hiyo manifesto alitimiza. Kwa hivyo nyinyi wote ni viongozi, na mimi nataka niambie Atwoli, dhihirisha ya kwamba wewe ni mkubwa wa wafanyakazi hapa Kenya. Wacha kulala, amuka kwa usingizi, utetee wafanyakazi wa Mumias Sugar Company. Tumeona kila wakati Barasa ndiye anatetea hao wafanyakazi. Mimi nataka Mheshimiwa Barasa, wewe uhakikishe mashini inafanya kazi, lakini mambo ya wafanyakazi mimi nataka, kwa sababu Atwoli Ndiye amepewa hiyo responsibility atetee wafanyakazi. Yeye ndio president wa koti, atetee wafanyakazi jinsi venye anakula mshahara. Huwezi kula mshahara kwa ile kazi yenye ufanyi. Atwoli amelala. Wafanyakazi wetu hapa Mumias wako na shida kubwa, lakini Atwoli amelala tu. Kwa hivyo Mr. Atwoli, amuka kwa usingizi, ama kuna Mluya tu mwenye amefika kwa longi mwenye anawezana kukaa kwa hiyo kiti yako. Sio wewe peke yako, na hata miaka yako imefika retire. Saa hii uko na 80 years, lakini unajifanya uko na 30 kwa sababu uko na pesa, unaenda kurenew damu kila wakati, unaenda kuosha damu, unaenda kuosha damu. Sasa unarudi mtoto mdogo. Tunataka ufanye kazi, utetee wafanyakazi wa hapa Mumias. Nikimalizia, bado tunaambia Elsie Muhanda ukome Barasa. Mambo ya kukuja hapa Matungu kuleta mambo yenye haistahili. Fanya kazi yako ya kaunti, Barasa afanye kazi yake ya governor. Na huyo mwenye anakudanganya ati utakuja kuwa governor hii Kakamega, enda ulale usingizi. Asanteni sana.